Ndugu wasikilizaji, ninasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Yesu sio Mkristo, Yesu ni Kristo. Wakristo ni wale ambao wamemwamini Yesu, ndiyo Wakristo. Tunaambiwa pale katika kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 24, anasema walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Tunausulubisha mwili kwa kufunga, ndipo unausulubisha mwili. Kusulubisha ni kutesa, na kutesa vile kunaitwa kushiriki mateso ya Kristo. Ni Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, kushiriki mateso ya Kristo. Hata Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9, kushiriki mateso ya Kristo. Kwa hiyo naeleza Ukristo ni nini. Mkristo ni mfuasi wa Kristo, mfuasi wa Yesu. Yesu sio Mkristo, hapana. Yesu ni Kristo na ni kwa ajili ya watu wote watakaomwamini. Mungu alimtuma duniani alete wokovu kwa watu wote. Sasa somo la leo kichwa chake kinaitwa njia. Njia. Mimi naitwa Askofu Professor Victor Tadeus Chisanga. Ni mhudumu katika huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Tuangalie ni nini maana ya njia. Ni Roho Mtakatifu imempendeza tuletee somo hili kwamba tumsikilize Roho Mtakatifu anakwenda kusema nini leo kwa habari ya njia. Roho Mtakatifu akaniongoza kwamba nianze na kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 16, Yohana 14:16. Pale maandiko yanasema, mimi ndimi njia moja na kweli mbili na uzima tatu. Mambo matatu. Yaani Yesu ni nini? Sema mimi ndimi njia moja, ni kweli mbili, na tatu ni uzima. Huyo ndio Yesu. Na akaendelea kusema mtu haji kwa Baba kwa njia, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hajasema kwa kweli ya mimi wala kwa uzima wa mimi. Hapana. Amesema kwa njia ya mimi. Lakini amesema mimi ndimi njia moja na kweli mbili na uzima tatu. Na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana kwamba njia ndiyo inatufikisha mbinguni. Lakini kweli sio lazima kufikisha mbinguni, na wala uzima sio lazima kufikisha mbinguni. Hebu tusikilizane hapa ndugu yangu. Sasa kwanza tujue maana ya haya maneno matatu: njia, kweli na uzima. Kwa sababu somo linahusu njia, na nashauri kwamba tulifanye la mwisho. Tuanze la kwanza, kweli ni nini? Anasema neno la Mungu ndiyo kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Na anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kisha huyo neno akatwaa mwili akakaa kwetu, tukamwona kama mwana wa pekee aliyejaa neema na kweli, kama mwana wa Mungu ambaye tunamjua wengi kwamba ndio Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo maana ya kweli ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu ni neno, kweli, mwana wa Mungu. Yesu ni kweli, Yesu si uongo. Nje ya Yesu ni uongo. Nje ya Yesu kwa waleta dini wote, nje ya Yesu wote ni waongo. Mkweli ni Yesu peke yake.
Ndio maana akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa tumeona kwamba kweli ni neno la Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Hebu tuangalie na uzima ni nini. Yesu akatuambia muombapo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana tunamtukuza, tunahitaji uzima. Kwa hiyo Baba ndio uzima wa Mkristo, au ndio uzima yeyote amwaminie Kristo. Kwa hiyo naomba nirudie katika haya mawili, kweli na uzima. Kweli tunasema ni neno la Mungu, lakini neno la dhabihu. Bila dhabihu neno halijawa neno, ni andiko, na andiko huwa, ila neno ndio huisha. Kwa hiyo neno la dhabihu ndiyo kweli. Neno lisilo la dhabihu sio kweli. Dhabihu ni nini? Itoeni miili yenu ya dhabihu, na kutoa mwili wa dhabihu hakuna maana kumi, ni kufunga. Pendwa, tusipoteze muda hapa. Kwa kutoa mwili wa dhabihu ni kufunga. Kwa dhabihu ni mwili uliotolewa kwa mifungo. Kama mimi hapa nimefunga, na ni kweli nimefunga, nina dhabihu. Nimeutoa mwili wangu kwa dhabihu, yani nimefunga. That's all. Kwa hiyo neno ambalo linanenwa na mtumishi wa Mungu ambaye amefunga ndio neno la kweli na ndio neno lenye uzima. Kwa habari ya uzima, maombi ya uzima ni yale ambayo yanaombwa na mtu ambaye amefunga. Kama unaomba hujafunga, hayo maombi hayana uzima. Kwa unapoomba kwa Mungu Baba ukiwa umefunga, hayo ndio maombi yanayokupa uzima. Kwa hiyo neno au kweli ni neno la mwana wa Mungu kwa dhabihu, na uzima ni maombi mbele za Mungu Baba kwa dhabihu. Sasa ndio tuje sasa tuone njia ni nini ili Utatu Mtakatifu ukamilike, wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wa Baba kama uzima, Mwana kama kweli, na sasa Roho Mtakatifu kama njia. Roho Mtakatifu ndiyo njia ya uzima, ndiyo njia ya kweli. Kwa nini? Waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kuongozwa ndio kufuata njia. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio kufuata njia. Kwa mujibu wa Rumi 8:14 nasema waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema njia tunamaanisha uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa uongozi wa Roho Mtakatifu ni nini? Uongozi wa Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa ngapi? 17 18, anasema kwamba siku za mwisho Roho wa Mungu atamwagwa juu ya wote wenye mwili, wataona maono, wataota ndoto, watatabiri. Sasa wanapoota ndoto, wanapoona maneno na wanatabiri kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anayeongoza, anayetuongoza. Kwa hiyo ni kwa njia ndoto na maono Roho Mtakatifu hutuongoza. Kwa mujibu wa Hesabu 12 mstari wa 6, maandiko yanatuambia akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa atajifunua katika maono na atasema katika ndoto. Mungu anaposema nasi katika ndoto, ndio anakuja kutuongoza njia. Anapotufunulia mambo makubwa na magumu tusiyojua kwa maono, ndipo anatuongoza kwa jinsi hiyo. Na kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu, Ayubu kwanza, kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 22, nisome hapa. Kutoka sura ya 23, samahani, mtanisamehe wasikilizaji. Ninasoma hapa 23. Kwa mujibu wa Kutoka 23 mstari wa 20, maandiko yanasema, tunazungumza juu ya kuongozwa wa Roho Mtakatifu ni nini? Anasema, tazama mimi nitamtuma malaika aende mbele yako. Malaika ndio Roho Mtakatifu, aende mbele yako ili akulinde njiani. Ndio njia tunayozungumza, njia ya kwenda mbinguni, anakuongoze njia ya mbinguni ni ndoto na maono, ili akulinde njiani, akulinde kwa ndoto na maono, akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea mbinguni. Kama haitoshi, mstari wa 21, jitunzeni mbele yake, mwisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani huyo Roho Mtakatifu, maana hata wasamehe makosa yenu. Roho Mtakatifu hasamehi. Roho Mtakatifu hasamehi. Anayesamehe ni Baba na Mwana. Ina maana gani? Ina maana kwamba Mwana kwa neno lake ukikosea atakusamehe. Baba kwa maombi yake ukikosea katika kuomba atakusamehe. Lakini Roho Mtakatifu akija akakwambia uliomba vibaya na neno ulisoma vibaya, yani ulienenda na Baba vibaya, ulienenda na Mwana vibaya, kwa ndoto akwambia ukapuuzia yeye ndoto, umepotea moja kwa moja. Kwa maana japo umeomba vibaya, Roho Mtakatifu akija kwa ndoto na maono, ambayo ndio njia, atakwambia umeomba vibaya, acha kuomba vile, omba vizuri. Aha, tayari njia imekuponya katika uzima wako. Na neno la Mungu ukilitafasiri visivyo, ukalisoma na kulifundisha visivyo, Roho Mtakatifu atakuja na kukemea kwamba hapana, pale umetafsiri visivyo, maana ya neno sio hivi, maana ya neno sio hivyo. Kwa hiyo ukijirudi ukatafakari na ukajua sasa maana ya neno halisi ni nini, ndipo maana kwamba sasa huyu njia Roho Mtakatifu amekuja, ulikuwa umepotea njia, anakuja na kurudisha katika njia. Sasa Roho Mtakatifu ukimkataa, hakuna tena namna ya kupona kwa upotofu wako katika neno na upotofu wako katika maombi. Hakuna tena jibu. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu hasamehi. Ukimkosea mwana anakusamehe, anakutuma kwa Roho Mtakatifu akuponye. Ukimkosea Baba kwa maombi anakusamehe na kupeleka kwa Roho Mtakatifu akurejeze katika njia nzuri ya maombi. Sasa Roho Mtakatifu usipomtii, matokeo yake ni kwamba hakuna tena kwingine, imeishia hapo, hakuna msamaha. Ingawa kusema ukweli, huyu Roho Mtakatifu unaweza ukakosea, akakwambia umekosea pale, na wewe usifanye, anaweza kakurudia tena, umekosea pale, usifanye, akakurudia tena, kwa umekosea pale, kama hutafanya basi tena. Kuna mara anasema Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, mara ya tatu sijaona wakati Mungu akasema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataturudi mara mbili tu. Utamkosea, yani atakuonya mwenendo wako katika uombaji wako na usomaji wako wa Biblia. Usipomsikia, sasa ukikosea kule katika neno, yani umemkosea mwana, mwana anakutupia kwa Roho Mtakatifu akurejeze. Sasa usiporejea, Roho Mtakatifu atakuonya kwa upotofu katika ile neno mara ya kwanza na mara ya pili. Mungu uturudi mara moja na hata mara ya pili kama mtu hajali. Ni Ayubu sura ya 33 mstari wa 14. Ndugu wapendwa, Ayubu 33 Mstari wa 14. Mara moja. Sana sana mara ya pili kama mtu ajali. Hajasema mara tatu. Kama unaomba vibaya, umemkosea Mungu Baba. Mungu Baba basi anakutuma kwa Roho Mtakatifu. Ukifika kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuambia mnaomba vibaya. Mbona mambo yako unalani watu wewe? Napomwambia Mungu uwe adui adui zangu, unampenda adui? Wakati maandiko yanasema mpende, wapendeni adui zenu. Wewe unamwambia Mungu Mungu uwe adui wa adui zangu. Utakuwa unampenda adui yako ukimwambia Mungu uwe adui wa adui yako. Wewe mpende adui yako. Mungu ni kazi yake kujua kwamba huyu ni mpuuzi huyu. Atamwadhibu yeye mwenyewe, lakini usiingilie wewe. Kwa sababu Mungu hata amesema, kuna mahali fulani amesema kwamba usifurahi napomwadhibu adui yako, usifurahi napomwadhibu adui yako. Sasa je, ukiomba kwamba Mungu uwe adui wa adui yangu, ni upendo huo? Hapana, hujampenda adui yako, umeshindwa mtihani. Sasa ukiomba hivyo, Roho Mtakatifu atakuja na kuambia unaomba vibaya, unaomba vibaya, wapendeni adui zenu. Atakuletea mstari tu, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ndipo kama unafahamu vizuri, sema okay, niambie Mungu uwe adui adui zangu, ye, nisamehe. Tayari ulimkosea Baba, akakusamehe akakutupia kwa Roho Mtakatifu. Ukafika Roho Mtakatifu akakurudi, ukasikia, ukapona. Lakini sasa kama Roho Mtakatifu atakuja kwa ndoto na maono, akwambia umeomba vibaya, ukasema eti nimeomba vibaya, nimeomba vibaya kitu gani? Mbona nimeomba vizuri tu? Basi ni kwamba hapo hakuna msamaha. Roho Mtakatifu hasamehi. Roho Mtakatifu hasamehi. Anasema jitunzeni mbele yake, msikilize sauti yake, wala msimtie kisilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Jina la Yesu limo ndani ya jina ya huyu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anaitwa ni Roho wa Kristo. Na kama ni Roho wa Kristo, vile vile si makosa, bali ni sahihi kabisa kumwita Roho Mtakatifu kwamba ni Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26. Huyu nitamtuma Roho Mtakatifu ambaye atakuja kwenu kwa jina langu mimi Yesu. Kwa hiyo unapokuja Roho Mtakatifu kwetu, tukimuuliza jina lako ni nani? Sema jina langu ni Yesu Kristo. Haya, tuendelee. Mstari wa 23. Anasema lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi Mungu, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wanaokutesa. Wewe kwanza umsikilize Roho Mtakatifu na kuyatenda yote ambayo Mungu ameagiza kuyatenda, Mwana aliyoagiza, Baba aliyeagiza, na Roho Mtakatifu anayeagiza uyatende. Ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako. Sio kazi yako kumwambia Mungu huyo adui wa adui zangu. Hujampenda adui yako wewe. Wewe mtesi wa watesi wangu, hujampenda mtesi wako wewe. Ni adui wa adui yako wewe. Kuambia. Na hili ni Wakristo wengi sana. Wengi wanaomba kuwalaani maadui zao, kuwaharibu eti maadui zao, eti kuwakanyaga maadui zao, wanaomba vibaya. Wengi wanaomba vibaya juu ya maadui zao, wapendwa. And I'm telling you, that's wrong. That's wrong and very, very wrong indeed. Tena ukijua huyu ni adui yako, wempende. Sema shinda ubaya kwa wema. Shinda ubaya kwa wema. Rumi 12:21. Rumi 12:21. Shinda ubaya kwa wema. Sasa wewe iweje umwambie Mungu uwe adui adui zangu, na Mungu asema pendeni adui zenu? Ni jambo linatisha sana hii. Na maombi kama haya yamekuwa very popular among those people who are not up straight. Yaani wale watu ambao hawajawa vizuri. Na wengine mpaka wanafundisha nje ya njia, nje ya kweli. Unaona? Wanafundisha nje ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Samahani. Amina. Amina. Basi sasa turudi kidogo.
Kwa hiyo tumeona kwa habari ya njia ni nini? Tumeona kwamba njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Kweli ni neno la Mungu Mwana, na uzima ni maombi mbele za Mungu Baba. Uzima ni maombi mbele za Mungu Baba kwa dhabihu. Kweli ni neno la Mungu Mwana kwa dhabihu. Vivyo hivyo na njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu kwa dhabihu, kwa sababu bila dhabihu hakuna chochote kilicho hai. Kwa hiyo dhabihu ndio uhai wa maombi yako, ndio uhai wa neno lako, na ndio uhai wa sauti yako ya Mungu, au sauti ya Mungu wako ndani yako. Dhabihu. Na dhabihu ni kufunga. Ina maana gani? Kwamba tunapokuwa tunaomba mbele za Mungu Baba tunapaswa tuwe tumefunga. Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu Mwana tunapaswa kwamba tusome hilo tukiwa tumefunga. Na pale ambapo tunamtafuta Roho Mtakatifu atupe maana ya ndoto na maono, tafasiri iliyo sahihi, tunapaswa kwamba tuwe tumefunga. Wapendwa, ni kwamba dhabihu ndio inatia nguvu na uhai ndani ya maombi yako mbele za Baba, neno la Mungu Mwana ndani yako, na uongozi wa Roho Mtakatifu njia ndani yako. Sasa twende tuangalie maandiko yanasema kuna wale ambao wako karibu na njia, na kama kuna walio karibu na njia, inamaanisha kwamba vile vile wako walio mbali na njia. Njia ni nini? Njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kwa mujibu wa kitabu cha Luka 20:21 tunao kwamba kuna watu ambao hawafundishi njia ya Mungu. Hawafundishi njia ya Mungu, yani hawafundishi uongozi wa Roho Mtakatifu katika kufundisha kwao, katika makundi yao. Wanafundisha sana habari za maombi mbele za Baba na habari za neno la Mwana wa Mungu, lakini habari za uongozi wa Roho Mtakatifu wanataja tu kwa kinywa, wala hawaelezi ni nini maana ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu uongozi wa Roho Mtakatifu kimsingi umejikita katika ndoto na maono, lakini vile vile Roho Mtakatifu anaweza kuja kwa ishara. Unatembea ukateleza ukaanguka pu. Ukitafakari, mbona nimeanguka? Atakwambia pale, mbona umetukana matusi wewe? Hii ndio anguko. Kwa hiyo hii inaitwa ni unabii wa ishara. Unaweza ukawa na hoja mbele za Mungu. Sasa Mungu, hili jambo hili linanitatiza ni nini, ni nini, ni nini? Ndoto na maono hayajaja. Ukasema, ebu Mungu, nafungua popote nitakapofungua naye nami. Ukafungua, ukakuta kwamba uko Zaburi 47 mstari wa kwanza. Soma, anasema unirehemu e Mungu, unisamehe mimi, maana nafsi yangu imekukimbia wewe. Aha, unajua hapo yani nimefungua tu. Na ni yale nimefungua tu. Hii ni unabii wa aya za Biblia. Watu wengi hawajui. Nimefungua. Fungua umeamanika nini jamani? Mungu nini nifanye nini? Asifungua. Unakuta anakuambia unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbia wewe. Nimekukimbilia, nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Nini maana ya kukimbia katika mbawa za Mungu? Mbawa za Mungu ni kama mikono ya Mungu. Mikono ya Mungu ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo mikono ya Mungu. Mwana wa Mungu ni miguu ya Mungu, ndio mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa. Na Baba ni kichwa cha Mungu ambaye ana macho ya kutuona tunapomhitaji, ana masikio ya kutusikia tunapoomba, na ana mdomo wa kutujibu tunapokuwa tumeomba, na hata pua ya kupambanua mioyo yetu ilivyo. Anusa anakuwa ameshajua mioyo yetu imekaa ovyo, imekaa vipi? Wapendwa, kichwa cha Mungu aliye moja ni Baba. Miguu ya Mungu aliye moja ni mwana wa Mungu, na mikono ya Mungu aliye moja ni Roho Mtakatifu. Kwa hapa anapotuambia mbawa za Mungu, maana Roho Mtakatifu anasema nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Yaani uongozi wa Roho Mtakatifu kufunike, usiongozwe na kitu kingine isipokuwa Roho Mtakatifu. Okay. Kwa hiyo tunasema kuna wengi hawafundishi njia ya mbinguni. Luka 20:21 natuambia tufundishe njia ya Mungu. Tuwafundishe washirika njia ya Mungu. Yaani tuwafundishe washirika juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio kinachotuingiza mbinguni, njia. Mwana wa Mungu ni kweli, Baba ni uzima, lakini Roho Mtakatifu ndio njia. Na Yesu akasema mimi kama Yesu ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu kwa hapa, Baba ni Yesu Kristo, Mwana ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu naye ni Yesu Kristo. Sitaki kwenda kwa undani hiyo, panatosha. Lakini yako maandiko mengi sana ambayo yanathibitisha ukweli huu, wapendwa. Sasa tuendeleje hapa? Kwamba ninarudi pale ambapo nilisema kwamba kama kuna walio nje, walio karibu na njia au kando ya njia, vile vile wako walio mbali na njia. Hebu kwanza tusome kwa habari ya walio karibu ya njia. Anasema wale wa karibu na njia, hii ni Luka 8:12. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa lile neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Wamehubiriwa, wamesikia na neno wamepokea, lakini Ibilisi analiondoa wasije kaliamini ile neno. Ndio wako karibu na njia. Vile vile kwa mujibu wa Marko 4 mstari wa 4 anasema, ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakazila. Mtu amehubiriwa, ameokoka, wengine wanasema wewe umeokoka, umeacha pombe, umeokoka, si umeacha mademu, umeokoka, si umeacha matakataka gani mengi mengi. Baadaye okay, acha nirudi. Mara nyingine hata demu wako aliyekuwa demu wako anakuja anasema wewe umeokoka, unaniacha mimi? Najua una mke wako sasa, umeokoka, ina maana mimi huji tena kwangu. Atakuja demu wako. Nataka nikwambie, hao ndio ndege watakao kudonoa. Sasa walio katika njia ni ambao wameisikia kweli na moyo wao umependa kupokea ile neno, lakini anakuja Ibilisi anadonoa, anakuja ndege anadonoa. Hao ndio walio karibu na njia. Yaani wamemwamini Kristo na yamkini wako karibu na kumwamini Roho Mtakatifu, wako karibu ya njia, karibu ya uongozi wa Roho Mtakatifu, wanaukaribia uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini watu wanadonoa, wanamdonoa donoa mpaka anaanza kupuzia sauti ya Roho Mtakatifu, anaanza kupuzia njia, anaiacha njia, anakuwa nje, kando ya njia. Sasa hebu tuangalie, tuone na walio ndani, walio mbali na njia. Walio mbali na njia. Hawa walio karibu na njia tumesikia ni gani? Tusikie walio mbali na njia. Ni kwa mujibu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, anasema hivi: Yesu alikuja kwake, yani duniani, wala walio wake, yani walio wa dunia hii, hawakumpokea. Hawakumpokeaje? Wanasema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Basi kwisha. Alikuja duniani na walio wa dunia hii ni wapi wale? Ni ambao hawakumpokea. Wanasema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Ni watu gani hawa? Hawa ni dini zote mbali ya dini ya Kikristo. Dini zote zote duniani ambazo sio za Kikristo, ambazo hazimkiri Kristo kama ni Mungu na mwana wa Mungu. Zote Ziko mbali kabisa na njia. Lakini wanaohubiriwa Injili unakumwamini Yesu na kuja wokovuni, kabla hawajaongozwa na Roho Mtakatifu, wako karibu na njia, karibu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndio hawa ambao wameokoka na kabla hajafika ngazi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wanapata maneno mengi ya wokovu sio kweli, achana, we unaacha pombe, kwani kunywa pombe ni dhambi? Sasa kama pombe inaharibu akili zako na akili ndio engine ya maisha yako, upuzi gani useme pombe umeokoka na kunywa pombe? Si ujinga unaopita kiasi huu? Ni ujinga unaotisha. Wewe unakunywa pombe unalewa useme unakwenda mbinguni, si ujinga wa kutisha? Mbinguni uende mlevu na kwenda hivi punguani kabisa, umekuwa punguani hivi, useme unakwenda mbinguni. What? Never forget about that. Akili ndio engine yako kuenenda na Kristo. Utakuwa unalewa hivi, mimi nampenda Yesu, Yesu ni mwokozi wangu, mimi nampenda Yesu sana, Yesu ni mwokozi wangu. Hata naye kusikia kwamba ni utani kabisa unaotisha huu. Tena is to ridicule Jesus Christ. Stop it. Joe. If you are the one who is trying to be like that, umelewa alafu unasema nampenda Yesu. Ila unapolewa ni wajibu wako kusema Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu nisamehe, Yesu niokoe. Hiyo perfect. Niondolee kwa hivyo Yesu. Wewe mzee kulewa, Yesu nisaidie niondolee ulevi. Hiyo perfect. Haya. Kwa hiyo tunasema kwamba wako walio karibu na njia, wako karibu, wameamini neno la Mungu, wamemwamini Mwana na Baba, lakini bado hawajamwamini Roho Mtakatifu. Wako karibu na njia, hawajawa njiani. Walio katika njia ni watu gani? Ndio wale waongozwao na Roho Mtakatifu. Anasema waongozwao na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio njia, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa maana uwezo, panaposema kwamba wote walionipokea nitawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, uwezo unaanza na kuamini neno la Mungu, unafuata kwa dhabihu, unafuata kuomba mbele za Mungu Baba ipasavyo kwa dhabihu, na inamalizia na kuongozwa na Mtakatifu kama njia ya mbinguni. Ndio maana nasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa uzima na kweli tunakuwa sasa tumeandaliwa kuingia katika njia. Lakini ni lazima sasa umtii Roho Mtakatifu sana kwa ndoto na maono ili uingie katika njia. Kwa maana kama unapuzia ndoto na maono, wakati katika Hesabu 12:6 Mungu anasema wazi kwamba mimi nitajifunua akiwepo nabii kati yenu, nabii ndiyo mtakatifu, akiwepo nabii kati yenu, mimi nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Sasa wewe ndoto unazikataa, huzitilii maanani, ina maana hujaondoka katika njia, labda uko karibu tu na njia. And I'm telling you. Na unaweza kukuta kwamba ukashtuka kwamba uko mbali na njia kabisa. Watakatifu wenzangu, narudia kusema uweza wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Uweza ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Uweza ni kuifuata njia, na njia ni uongozi wa Mtakatifu. Uweza ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Somo letu njia ni nini? Somo letu leo, njia ni nini? Tumeona kwamba Yesu aliposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, alitaja mambo matatu: njia, kweli na uzima. Akasema ila Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia. Katika haya matatu kachukua moja. Yesu anasema watakao mkufuru Baba na Mwana watasamehewa, lakini watakao mkufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Ni nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Ni kupuzia ndoto na maono. And I'm telling you, believe and believe. This is the truth, be rest assured. Huu ni ukweli, ninakwambia. Atakaye mkufuru mwana atasamehewa, yaani ambaye neno ataenenda ovyo na neno, kuna msamaha, kwa maana mwana anampeleka kwa Roho Mtakatifu amrudi. Atakaye mkufuru mwana, Baba atasamehewa. Maombi hayo. Kwa hiyo atasamehewa kwa sababu Baba atampeleka kwa Roho Mtakatifu amuonye kwa ndoto na maono, ili aache anavyoenenda vibaya kwa maombi kwa Baba. Vile vile Roho Mtakatifu atamwambia aache anavyoenenda ovyo kwa neno la Mungu. Sasa asipomtii Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hana msamaha, hana msamaha na hana msamaha. Tafadhali wapendwa, nasema msamaha wake ananena mara mbili. Akiwapo nabii kati yenu anasema sio hapo, anasema hivi, Mungu yani Roho Mtakatifu hunena mara moja, naam hata mara ya pili kama mtu hajali, sio mara tatu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini mnasema nanena mara mbili? Kwa nini huwezi kunena zaidi hapo? Akasema, nakwambia mwanangu, nikwambia, nikimwambia mtu akakosea, nikamwambia mara moja asiamini, nikarudia mara pili asiamini. Akasema hata ningerudia mara 10 hataamini. Kama mara mbili hajaamini, hata mara 10 hataamini. Kwa hiyo kwa nini nipoteze muda na mara tatu? Mungu akaniambia, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, I'm confessing before you. Ndugu wapendwa, nashauri kwa leo ishia hapa. Somo leo lilikuwa njia. Let's strive to follow the way. Twende tuifuate njia. Njia ni nini? Njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kuna mahali tumesikia anasema kwamba wengine hawafundishi njia, hawafundishi uongozi wa Roho Mtakatifu katika makundi yao, hawafundishi uongozi wa Roho Mtakatifu ni nini. Inawezekana wanafundisha neno ni nini na maombi ni nini. Lakini hapa juzi juzi Roho Mtakatifu akaniambia hivi, naomba msikilize. Akaniambia, Chisanga, hili ufunuo naokupa sasa hivi ni kwamba ndio kwanza ulikuwa hujulikani dunia nzima, ndio kwanza unazuka kama jua la mashariki, likawa mpaka linacheza namna hii. Akasema, sikiliza, nakwambia hivi, imenenwa, kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, nanyi mtakuwa na uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Akajua, unajua maana ya kula mwili wa Yesu? Nikasema sijui Bwana. Akasema ni kusoma Biblia ukiwa umefunga. Unaposoma Biblia ukiwa umefunga, unakula mwili wa Yesu. Lakini kama unasoma Biblia umekula ugali, anasema unakula mwili wako mwenyewe. Alafu akaniambia, na kunywa damu ya Yesu ni nini? Akasema sijui e Bwana. Akasema kaambie wenzako kwamba kunywa damu ya Yesu ni kuomba ukiwa umefunga. Na ikiwa umekula ugali alafu ndio unaingia kwenye maombi, anasema unakunywa damu yako mwenyewe. Akaniambia Roho Mtakatifu na ashuhudieni ndugu zangu kwa jina la Mungu wangu aliye juu. Na Mungu amesema usiape bure, hapa siapi bure, na hapa katika kweli. Akaniambia waombao wamefunga wanywa damu ya Kristo, na wasomao Biblia wamefunga wala mwili wa Kristo, lakini wafanyao vinginevyo wanakula miili yao wenyewe na kunywa damu zao wenyewe. Unapofanya hayo wamefunga. Vivyo hivyo na sauti ya Mungu, njia, ndoto na maono. Wanaotafakari ndoto na maono wamekula ugali. Hao hawawezi kupewa maana halisi ya ndoto zao na maono, watatafasiri visivyo. Lakini kama unaishi rohoni, unafunga vizuri maisha yako, kama ni mfungaji mzuri, hata ndoto utatafasiri vizuri. Kwa tu wafungaji wazuri ndipo tuweze kuona kutafasiri ndoto na maono ipasavyo vile vile.
Na ufungaji wa Mkristo yote kiwango ni kwa juma. Mimi Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Yaani ufungaji ni kwa juma, sio kwa mwezi wala kwa mwaka, hapana. Kwa juma ni lazima uwe na siku ya kufunga japo moja. Mkristo mchanga mpaka siku 2 kwa juma bado ni mchanga. Siku 3 mpaka siku 5 kwa juma wewe ni mteule, na siku 6 mpaka siku 7 kwa juma wewe ni mfalme na kuhani kwa Mungu. Ndio ngazi kuu tatu za Ukristo. Wale wachanga wako ua wa ndani wa hekalu, na wateule wako hema patakatifu, katika hema, na wale wafalme na makuhani kwa Mungu wako patakatifu pa patakatifu. Wapendwa, that's all. Let me propose that let's end up here. Na shauri kwamba tuishie hapa. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Tukutane tena kipindi kingine. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa amani, tupe kuyatafakari haya mchana usiku. Baba Mungu, tuondolee roho ya dini, utupe roho ya kutaka kujua iliyo kweli. Na Baba Mungu, naomba wewe ukashuhudia wote waliosikia wakajua kwamba hii ni kweli yako, wasije kadhani mimi haya natunga kwa akili zangu. Roho Mtakatifu wathibitishie, piga muhuri sawa sawa na Ayubu 33 mstari wa 15 mpaka 18. Utapiga muhuri maandiko, mafundisho. Piga muhuri, wafunulie kwa ndoto na maono, wajue kwamba hakika ni kweli. Nakurudishia sifa tukufu na shukrani Mungu Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo ambaye nakushukuru. Amen. Napenda sana wasikilizaji, Mungu abariki.